Pepo mchafu amtokapo mtu hutangatanga katika sehemu zisizo na maji akitafuta mahali pa kupumzika, lakini hapati.
Hebu fikia hapo. Pepo mchafu
Amtokapo mtu.
amtokapo mtu, Bwana hutangatanga.
Yes.
Bwana apewe sifa, akitafuta mahali atapata kikao. Na ndiposa nikakwambia pepo mchafu wakati wa kutoka mtu, kuna njia nyingi za kutoa pepo mchafu kwa moyo wa mtu. Njia ya kwanza ni njia ya maombi. Bwana apewe sifa. Njia nyingine ni njia ya dhabihu. Bwana apewe sifa. Mtu anaombewa pepo mchafu wa ulevi anatoka ndani yake. Pepo mchafu wa ukahaba anatoka ndani yake. Pepo mchafu wa wizi anaondoka ndani yake. Pepo mchafu wa kuongea uongo anaondoka ndani yake. Pepo mchafu yani wa kutotii mapenzi ya Mungu anaondoka ndani yake. Ukweli ni kwamba anatangatanga. Bwana apewe sifa. Akitafuta makao ya kukaa. Na ndiposa nilimwambia pepo mchafu wakati mwingine hata bunduki hutumika. Mtu anapigwa risasi, pepo mchafu wa wizi ulio ndani yake unaondoka. Na ukweli ni kwamba ukiondoka, lazima huyo roho mchafu atafute mahali pa kwenda kukaa. Bwana apewe sifa. Hebu fikiria, kuna mtu amefunga mimba na hajiobei, haobei mimba yake. Yule roho mchafu utapata makao ya kwa maana kule ulipokuwa na kikao, yule mtu aliuawa, na roho mchafu hakaangi kwa maiti. Bwana apewe sifa. Haleluya. Sasa anatafuta mahali pa kuishi. Kuna wakati mtoto mdogo anaombewa, anafukuziwa roho ya kutotii. Wakati anaombewa, anafukuziwa yule roho, na kule wewe watoto wako hawaobei. Bwana apewe sifa. Hauwatolei dhabihu. Yule roho mchafu uliotoka ndani ya wale watoto, utakuja ukute watoto wa mtu mwingine, upate mahali pa kukaa. Bwana apewe sifa. Haleluya. Na mahali pa kufanyia kazi, kwa maana yule roho aliletwa ama amewekwa duniani na kusudi. Bwana apewe sifa. Na lazima kusudi lake alitimize kwa mioyo ya watu. Jina la Baba litukuzwe. So wakati wowote unapoona roho mchafu amefukuzwa kwa mtu, uelewe ya kwamba kuna mahali pengine ataenda kumiliki. Mtu anafukuzwa roho mchafu wa umasikini, roho ya mchafu ya magonjwa ikifukuzwa kwa mtu, wakati wowote usikae tu udhania kwamba yule roho mchafu wa magonjwa hatamiliki mtu. Kuna mtu atamilikiwa. Ya, kuna mtu utakuta umiliki maisha yake na ukae kwake, kwa maana ikawa ni roho mchafu wa magonjwa, waanze kufanya kazi yake kwa yule mtu, kwa maana kusudi ya yule roho mchafu ni kuhakikisha kila wakati kunaonekana maafa yatokanapo na magonjwa. Yule roho mchafu wa ulevi ni kuhakikisha kwamba kumepatikana maafa yanapotokana na ulevi. Yule roho mchafu wa ukahaba ni kuhakikisha ya kwamba kunapatikana maafa yanapotokana na ukahaba. Bwana apewe sifa. Asifiwe Bwana. Haleluya. Yule roho mchafu wa kutotii, kusudi lake kubwa ni kuhakikisha kwamba kunapatikana maafa yanapotokana na kutotii. Wakati wowote roho mchafu anaofukuzwa katika kona yoyote, lazima atafute mtu wa kuingia. Haleluya. Ndipo unaona tunaambiaga watu, shikilieni kanisa, watu wapende maombi, pendeni maombi kabisa, na mpende kutoa dhabihu, ni kwa ajili ya mioyo yenu. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kwa maana roho mchafu akifukuzwa Mombasa, ana uwezo wa kufika Nairobi, maana yeye hatumii gari na hataki gari. Haleluya. Bwana apewe sifa. Akifukuzwa Kisumu, ana uwezo wa kufika Nairobi. Akifukuzwa Tanzania, atakuja Kenya. Afukuzwe Kenya aende Uganda. Afukuzwe Uganda aingie Ethiopia. Maana roho mchafu hatafuti nauli ya kulipa gari ili atembee. Roho mchafu anakaa katika anga akitafuta moyo wa kumiliki ili afanye kazi yake katika ule moyo. Na ndiposa tumesikia kwamba imesemaje ikimalizia pale chini, maisha ya huyo mtu wakati atakuja akute ule mtu hajajipanga, atatafuta maroho mengine saba. Hebu soma hapo.
Naye arudipo na kuikuta ile nyumba yake imefagiliwa,
Hebu simamia hapo. Ati arudipo akute yule mtu alikuwa anakunywa pombe, sasa amefagia hiyo nyumba ni safi na sasa hajajisikia. Yule mtu alikuwa kahaba, amefagia hiyo nyumba ni safi na hajajisikia, hajaweka kitu kingine.
ndipo huenda na kuchukua pepo wachafu wengine saba wabaya kuliko yeye
Ati wabaya kuliko yeye.
mwenyewe, nao huingia na kukaa humo. Nayo hali ya mwisho ya yule mtu huwa ni mbaya kuliko ile ya kwanza.
Bwana anapea sifa.
Amen.
Ati yule roho unapokuta mtu hajajisikia, hana maombi, hana moto wa maombi, hana dhabihu, yule roho unajua okay, tulifukuzwa huku na huyu mtu amelala na hii nyumba tuliyokuwa tunakaa haina mtu. Bwana apewe sifa. Yule roho anakwenda anajitafutia maroho mengine saba mabaya kumuliko. Sasa wanakuja wakiwa nane. Bwana apewe sifa. Amen. So watu wa Bwana wakati wowote, na ndiposa nimemwambia leo kuna watu wameokoka, wanakunywa pombe, wanakula mbaki, wanakula miraa, wanakunywa bangi. Kwa maana kuokoka waliokoka wakafukuziwa yale maroho, ijapokuwa hawakufahamu ya kwamba hiyo maroho ikifukuzwa, wakati mwingine hutafuta mtu ili ipate makao kwake. Bwana apewe sifa. Jina la Mungu lihimidiwe. Na ndiposa siku ya leo nanena nanyi watu wa Bwana, muwe na uangalifu sana, kwa maana kila wakati na kila sekunde na kila dakika, unajua roho ya magonjwa ikiingia mwanadamu, kazi yake ni kuhakikisha huyo mwanadamu ameenda kaburini. Bwana apewe sifa. Atakapokwenda kaburini, yule roho hautakaa pale kaburini. Bwana apewe sifa. Utaondoka kwa ule mtu wakati ataaga dunia. Utakapoondoka tena unatafuta mtu mwingine uingie. Haleluya. Yeah. Utafute mtu mwingine umwingie tena, ueneshe ugonjwa kwa ule mtu. Bwana apewe sifa. Amen. So kuna magonjwa watu wa Mungu yanatupata, maana ilikuwa na mtu mwingine ikahakikisha imempeleka kaburini, alipoaga dunia ikaondoka kwake. Haleluya. Sasa ikakuta watu wa Bwana hawajajishikia tena, ikapata kuamiliki. Haleluya. Leo hii nikikwambia katika anga hii kuna maroho mengi sana, yaweza kuwa ukose kunisikia ama ukose kunielewa. Anga hii ina magonjwa, hii anga ina maroho ya masanduku mingi sana, ina maroho ya kila roho ya wizi, roho ya pombe, ukahaba. Uko hapa angani, uko huku angani, unatafuta mtu wa kuingia imiliki moyo wake. Bwana apewe sifa. Kile kitakaonisaidia na kikusaidie ni kukaa kila wakati tukiomba. Anga hii, anga yani ina maroho ya kufanya watu wakose kusikia kitu. Ingie watoto wasisikie masomo, ingie watoto wakose kutii. Anga hii anga hii. Siku moja, ili uelewe kile nasema leo, mtu akiwa kama ploti 10 mbele yangu ama 5, hawezi kunisikia, hawezi kunisikia.
Lakini zamu ya usiku wa saa 5, saa 6, hata akiwa kwenye ploti ya 20 atanisikia. Kwa nini? Kwa maana anga leo imeshikwa na maroho ya kila aina. Kuna sauti nyingi ziko kwenye anga inatawala. Na ndiposa yule mtu akiwa kwenye ploti ya 10 hawezi kunisikia. Lakini wakati ile maroho itakaa itanyamashishwa, ikose kuongea katika anga, wakati yule mtu hata akiwa ploti ya 20 atanisikia. Bwana apewe sifa. Atanisikia kabisa. Kwa maana anga, maroho sasa inayomiliki anga haiongei sana. Imerudishwa chini, haiongei sana. Bwana apewe sifa. Unaona hii sauti, kungekuwa ni usiku wa manane tungesikika hata mwisho kwa mbali sana. Lakini sasa hata ukihesabu ploti 5 hatusikiki, kwa maana kuna maroho yamejaa kwenye anga, yamemiliki anga, yanatawala. Ingine ikienda huku, ingine inarudi huku, ingine inaenda kule. Sasa hii sauti inaisima, inaisima. Bwana apewe sifa. Haleluya. Na hiyo maroho ukiangalia na macho hawezi ukaiona, bali ukweli ni kwamba yako yanazuia hata hii sauti, yanaizuia kufuka. Inaofika pale inakuta huu roho au kahaba akitembea hivi, roho ya wizi anatembea hivi, roho ya umasikini naye anatembea hivi, roho yani, kwa maana hiyo roho iko kwenye anga, inatawala kwenye anga. Bwana apewe sifa. Amen. Mtu akiwa mbali hawezi kunisikia. Bwana apewe sifa. Haleluya. So watu wa Bwana, wakati wowote tusipokuwa na kuelimika na tujue zaidi jinsi ya kujitetea na kujikwamua kwenye vita. Dunia hii imejaa vita. Amen. Dunia hii imejaa maroho. Bwana apewe sifa. Amen. Ndiposa nikakwambia leo tunaosema kuna mtu ameuawa na pombe. Ameuawa na pombe. Yule roho uliokuwa unamwelekeza kwa pombe, wakati anaofika kuwa maiti, unaondoka kwake. Haleluya. Unaanza kutafuta mahali pengine pa kuishi. Unakuta mtu akiwa na mimba, unakuta yule mtu hana roho ya kuomba. Unakuta kama mtoto hakaombeangwi, unaingia hapo sasa. Nasema wacha tutulie hapa. Tumeona makao. Tumeona makao. Sasa ule roho utakuwa tu hapo tu, kwa maana una nafasi nzuri ya kukumiliki moyo wa mwanadamu. Bwana apewe sifa. So kile kitakachotusaidia ni kukaa kila wakati tukiomba. Matthew 6:13. Yasemaje? The book of Matthew 6:13. Nataka tusome zote. Mathayo 6 mstari wa 16. Wasemaje? Umefika hapo my sister? Yasemaje?
Usitutie majaribuni, bali utuokoe kutoka kwa yule mwovu.
Huyo mtu hapo simamisha. Simamia hapo. Huyu ni mtu anaambia Mungu. Simama tu ukiwa umesimama. Huyu ni mtu anaambia Mungu, Mungu wangu, usinitie kwenye majaribu ya roho ya pombe. Usinitie kwenye majaribu ya roho ya wizi. Usitie kwenye majaribu ya roho ya ukahaba. Usinitie kwenye majaribu ya roho ya magonjwa inayozunguka katika angani. Yes, asemaje? Hebu rudia tena.
Usitutie majaribuni, bali utuokoe kutoka kwa yule mwovu.
Oh, ati tuokoe kutoka kwa yule Kwa maana huyu mtu kuna kitu anajua.
mwovu.
Yule muovu anakaa katika huku hewani, ako angani, akizunguka, akitafuta mtu atakapomiliki, aanze kufanya kazi pamoja naye ili huduma yake ifanye kazi ndani ya yule mtu. Bwana apewe sifa. Shetani ni roho na Mungu ni roho, na wote lazima wamiliki Moyo wa mwanadamu yoyote, ili wa kazi yao ipate kujulikana duniani huu. Bwana apewe sifa. Usitutie majaribuni kwa ule muovu. Bwana apewe sifa. Kwa maana ule muovu anasambaza magonjwa, iko huku anatafutia mtu, na wakati hiyo magonjwa inayomiliki mtu ifukuzwe kwa huyo mtu, anakuwa nayo huku hewani, angani, akitafuta mahali pengine ataiwekeza. Anasambaza roho ya kutokubalika. Huo muovu ana roho ya kutokubalika, ameikamata, yaani anakaa nayo kwenye anga, akitafuta mtu ataunganisha na yule roho ili akose kukubalika. Kwa maana kusudi ya yule roho, mtu anapokosa kukubalika anahangaika, anapohangaika anateseka, anapoteseka mwishowe anajutia kuzaliwa, mwishowe anamchukia Mungu. Bwana apewe sifa. Mwishowe anachukia hata kuishi. Haleluya. Bwana apewe sifa. Na ndipo unakuta hata wengine wanachukua kamba, mtu anajitia kitanzi. Bwana apewe sifa. Haleluya. Anasemaje?
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa kuwa ufalme ni wako, hata nguvu, hata milele. Bwana apewe sifa. Anaomba Mungu, anafanya kile tunahimizwa kufanya kila wakati. Tuwe tunamuomba Mungu, usitupeane kwa huu roho mbaya anaokaa katika angani. Usikubali roho mbaya kwa kutonyenyekea, kwa kutotii, kwa kutoheshimu jina lako, kwa kutotenda neno lako, kwa kutojitenganisha na mabaya, utumiliki. Bwana apewe sifa. Unajua watu wa Mungu, nimemwambia shetani lazima ahakikishe utawala wake unafanyika. Bwana apewe sifa. Na ndiposa nikakwambia leo kuna watu wanaangamia kwa hayo mabaya. Kuna mtu ataangamia kwa pombe. Yule roho uliosababisha angamie hautaenda naye kaburini. Ya, akipelekwa kaburini na ule roho unarudi kwa watu. Bwana apewe sifa. Kuna mtu ataangamia kwa mabaya kwa maana alifanyika kuwa mwizi. Wakati atapigwa risasi, yule roho uliokuwa unamtawala hautaenda naye kaburini. Hapana, utarudi kwa watu. Bwana apewe sifa. Ukae kwa watu, ukitafuta mtu mwingine utafanya kazi kwake. Watu wa Bwana, na si Mungu atusaidie.